Wanasema your network is your net worth.
Mhm. Your network is your net worth.
Network is your net worth.
Okay?
Yaani katika maisha thamani yako inatokamana na wale watu unaowajua.
Mhm.
Tumeelewana?
Mhm.
Marafiki zako, wale watu wa karibu yako, your inner circle, ama wanasema your circle of influence.
Mhm. Yako. Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa huyu mtoto umemjengea circle ya aina gani?
Gani? Okay.
Je, hii circle inampa uwezo wa kukua kuwa mtu ambaye anaweza kujisimamia, ama ni hii circle ya kwamba sisi, kwa mfano, unakuta siku hizi kuna wale watoto ambao wanatoka katika familia zenye uwezo, wanatengeneza magrupu, alafu inakuwa magrupu ya kula mairungi, pengine Leta House ama kule Malindi Seafront na kadhalika.
Mm. Mhm. Utasikia watu waenda matrip wapi, sijui wapi.
Watu waenda matripu, mara kushaorganiziwa ma outing, ma outreach program.
Mm. Mhm. Mhm.
Wale wote ambao wanaweza wanaweza kulipa wanalipa, wake kwa waume wanaenda huko the whole week, wakirudi.
Mm. Mhm.
Sasa inakuwa ni kitu ambacho kinamuharibia yule mtoto kukosa mwelekeo wa kuishi maisha yenye thamani, maisha yenye maana, kwa sababu amezungukwa na watu ambao hawana thamani.
Mhm. Amani.
Na ndio unakuta katika karne 21 watu wamekuja na system strategy ya kwamba mtoto wako Mariam na mtoto wangu sisi wasomi na mwingine na mwingine na mwingine, tu organize kwamba Jumamosi saa 8 twende nao baharini wote, wacheze pamoja, wajuane, waweze kuinfluence one another in a positive way.
Mhm. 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 Mm. Mhm. Mhm. Way. Mhm.
Wewe una teenager wako, mimi na teenager wangu, huyu na daktari ana teenager wake, wakili na wake, tunaleta pamoja, wana influence kila mmoja katika njia nzuri, kwa sababu huyu anamwambia mimi nasomea udaktari, mimi nasomea uwakili, sasa ile inakuwa influence nzuri, bond pia kadhalika.
Mm. Mm. Hapo wana create bond pia. Mhm.
Na hapo hapo wengine wanapata wachumba kheri ya kuoana.
Kheri. Eh.
Hii ni inaitwa family circles.
Mhm. Mm.
Kwamba familia 10 zinakuja pamoja, zinaleta watoto wao pamoja, wana organize.
Pamoja.
Na hii ni mila makabila mengine wamekuwa nayo kwa muda mrefu sana. Watoto wao wanacheza misikitini pamoja, wanacheza katika sports clubs pamoja, wanacheza katika viwanja vyao pamoja, na at the end of the day they get positive influence from each other.
Mm. Each other na nje.
Hawakubali watoto kutoka matabaka mengine, kabila ngine, dini nyingine waingiane na watoto wao kila wakati, kwa sababu kuogopa kwamba isije kukawa na influence ambayo haitaki.
Mengine ya. Mm. Mhm. Hawaitaki wao.
Kama tutaka mtoto wako, kama wataka mtoto wako aruke ende angani kama eagle, basi mziwie asicheze na mabata, kwa sababu akicheza mabata hawezi kuruka.
Mhm. Mhm. Kweli. Mm.
Tumeelewana? Kwa hivyo si kwa sababu ati unadharau wale mabata, ni kwa sababu wewe una lengo tofauti na yule mtoto wako.
Mm. Ah ah. Mm. Mhm.
Kwa hivyo ni lazima umtafutie influence ambayo itamsaidia kutimiza lile lengo lake na lako, asije akarudishwa nyuma na watu wengine.
Mhm. Wengine.
Tumeona katika mitaa yetu watoto walioanza maisha vizuri, wanasoma vizuri, wanapita vizuri mashuleni, na hafla, ni kusema hafla bin mvua, mtoto amekubadilikia.
Mm.
Unaanza kujiuliza ilianza wapi, ni wapi nilienda makosa, ni wapi nilikosea.
Mm.
Unakuta no, ulihama ule mtaa uliokuwa ukiishi, ambao ulikuwa ni mtaa mzuri na watoto wazuri, pengine kwa sababu ya maisha ama kwa sababu kitu, ama umejenga nyumba yako mwenyewe, ile ya kule ilikuwa kukodisha.
Mm. No. Mhm. Mm.
Umekuja katika mtaa kuna watoto watundu kweli kweli.
Mhm. Mhm.
Hasa na hauwezi kumtia mtoto wako katika tundu kama njiwa, ni lazima atapata nafasi ya kutoka na awe atatangamana na wale wengine, na ukishtuka amekuletea nyumbani lugha ambayo hata wewe huifahamu, haizungumzi hapo ndani ya nyumba.
Mm. Atatoka tu. Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Ameanza kubadilisha mtindo wake wa nywele, ameanza kubadilisha mtindo wake wa mavazi, na ukishtuka amekutoka mikononi.
Mm. Mhm. Kweli.
Sasa ni muhimu kuwa unamjengea ule mtoto mahusiano yanayofaa, ili asijisikie mnyonge, awe ana marafiki, lakini marafiki ambao watamjenga kutimiza ndoto yake.
Mm. Mhm.